Shamsa Ford ameandika kwa mara nyingine tena kuhusiana na kulizwa kwa kuibiwa na mfanyakazi wake ambaye amefanya naye kazi dukani kwake kwa muda wa miaka 4 mpaka 5. Unafahamu ana duka ambalo anauza madera, kwa hiyo kuna muda alikuwa anamwachia huyu dada akae kazini na yeye akiwa na mambo yake mengine. So ameandika kwamba kwa wateja wangu wote wa madira pambe, ningependa kuwapa taarifa kwamba dada aliyekuwa ananifanyia kazi dukani kwangu hayupo tena, nikimaanisha hafanyi kazi tena dukani kwangu kutokana na tabia ya wizi, kujipatia pesa kwa wateja wangu kwa njia ya udanganyifu kwa kujifanya yeye ni Shamsa Ford anapoongea na wateja kupitia simu yangu ya dukani niliyoisajili mwenyewe. Amelitumia jina langu kwa kuchukua pesa kwa watu kwa njia ya udanganyifu. Ameniibia sana dukani. Kiukweli nina maumivu makubwa mno nikiwa kama mwanamke mpambanaji, na sikutegemea kufanyiwa huu ukatili na yule dada kwa jinsi nilivyoishi naye. Kwa wanaomjua huwezi hata kumdhania kama anaweza kuwa mwizi. Nimelia sana, nimeumia sana, ila kikubwa anasema alhamdulillah, alhamdulillah. Kupitia hii nimejifunza kitu kikubwa, haswa umakini kwenye biashara na kutowaamini wafanyakazi. Uzembe wangu mfano, ndani ya miaka 4 au 5 aliyofanya kazi dukani kwangu, sikuwahi kushika simu ya dukani zaidi ya kumwachia yeye. Please, kwa yeyote ambaye alitapeliwa, alituma pesa kutumia namba 0673171010, please naomba ufike kituo cha polisi cha Oysterbay, kesi ipo hapo, ukiwa na ushahidi wa muamala uliotuma pesa. Amewashukuru hapa pia polisi Tanzania kwa kuwa na mimi katika kipindi hiki kigumu na msaada mnaonipa. So ndio hivyo, Shamsa Ford hii ni mara ya pili. Kuna siku pia aliandika akimshukuru mume wake kwa kuweza kumsaidia katika kipindi hiki kigumu. Inaonekana pengine amerudishwa nyuma sana kwenye hii biashara yake baada ya huyu mfanyakazi ambaye amefanya naye kazi, anasema kwa miaka 4 karibia 5 amekuwa akimuibia bila yeye kujua, na amekuwa akijifanya yeye ndo Shamsa Ford. So anazungumza na wateja, anafanya utapeli, anachukua pesa, maisha yanaendelea. Yeye akawa anamwamini bila hata kufuatilia wala kumuhisi vibaya, au sio? So ndo hivyo, kesi iko polisi, lakini kwenye maelezo yake kuna emoji nyingi sana za kulia. Anasema kwamba amelia sana, au sio? Pole sana kwake. Una nini cha kumwambia kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.